Umeona hapa nimeshika majani ya mpapai eh? Haya majani nataka nijaribu kuwalisha broiler. Watu wananiuliza sana kwa habari ya broiler. Kwani broiler tiba asili ya wali? Broiler tiba asili wanakula, ila inabidi tu ujipange nao. Yaani usikurupuke nao, ujipange nao. Na kuku yoyote yule kula majani haya tiba za asili ni lazima umzoeshe. Yaani sio ghafla tu papo unategemea ameumwa basi unachukua unawapa. Kama hawajazoea watakusumbua. Kwa hiyo mimi nataka leo nijaribu kuwapa broiler hao wakubwa wa. Kwa hiyo nakatakata. Kuna namna nyingi za kuwapa. Mimi nakatakata hivi ili kwamba niwape nione watakula hizi zenyewe kutafuna hivi. Au unaweza ukabrendi kwenye kinu, au unaweza ukatwanga kwenye kinu au ukabrendi kwenye blender, alafu unawapatia. Sasa mimi kwa sababu nimeona sasa sina kazi, haya ni majani ya mpapai eh? Pawpaw leaf. Kwa hiyo pawpaw leaves. Kwa hiyo nimeona tu sina kazi, ngoja nifanye hii kitu kidogo hapa, alafu nikawape wale ambao tunawauza, nione watakula vizuri. Kama watakula vizuri, maana yake itakuwa inanisaidia. Kuna wakati nitakuwa nawapa pawpaw leaves au majani ya mapapai badala ya chakula mchana. Kwa mfano chakula sinawapa asubuhi na jioni. Kwa hiyo na asubuhi nawapa chakula, akimaliza ule mchana wanapokuwa wanabadilisha badilisha kunywa maji pale, nawapa na majani ya mapapai. Afu nione watakuwa wanakula, wanayamaliza. Kila kitu unajaribu, yani kila kitu unajaribu. Nishawahi kuzungumza nini umuhimu wa haya majani ya mapapai. Nimezungumza mara nyingi pale YouTube channel yetu pale, kuna masomo ya majani ya mapapai mawili kama sikosei au matatu. So tutaenda kuwapa, alafu tujaribu tuone, alafu tutaleta majibu, sawa eh? Yeah, hivyo tu. Si unaona mboga ipo kama mboga ya nani, hebu ona. Kwa hiyo tutaenda kuangalia baadaye. Unaona ukikatakata inakuwa utafikiria mboga ya kwenda kupika kama Chinese hivi. So tutaenda kuangalia baadaye itatupatia majibu gani. Kama itatupatia majibu mazuri, mimi ndio maana mara nyingi huwa napenda kubrand kwa sababu ya kukatakata kwa hapa mboga inaona kama hata kwenda kwenye digestion mpaka ije ifanye kazi kwa maana ya kutibu inachukua muda mrefu. Kwa sababu mpaka digestion process it take place huko tumboni, sio leo. Kwa hiyo ndio maana mimi mara nyingi huwa napenda kubrand kabisa, inakuwa uji maji kabisa, unakunywa tu maji moja kwa moja inaenda kuanza kufanya kazi. So tutaenda kuona, alafu tutarejesha hapo mrejesho wetu tuone. Haya majani ya mpapai jamani. Polisi utafikiri nimekatakata mboga ya maboga au Chinese. So nimeona tu sina kazi, napumzika hapa kwenye kaupepo fulani, basi kaona ngoja tu nichukue hii nifanye. Na majani ya mapapai mengi sana hapa. Majani ya mlimau pia ni dawa nzuri sana. Yaani ni vitamin, majani yana vitamin, yanaleta vitamini C kwa kuku. Protini hizi, kwa mfano funza, kutengeneza funza. Jamani, tengenezeni hata funza. Wanasaidia sana protini kwa kuku. Tengeneza funza kwa kutumia kinyesi chao kile. Watengeneza funza, ni rahisi sana kutengeneza funza. Ingawa mimi sipendi sana, ila ni rahisi sana kutengeneza funza. Sasa funza kutengeneza ni mlo kamili kabisa yani. Funza ni mlo kamili kabisa, wanakula na wanashiba na wanakata masaa baada ya kula. So kama una nafasi, tengeneza kwa kutumia kinyesi chao. Sawa? Love you.